Karibu sana katika sehemu yetu ya tatu, lakini kabla tujaanza, tujikumbushie matukio yaliyopita kwa wale ambao hawajatizama sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu yetu ya kwanza ilianza kumuonesha Michael akiwa anaokota pesa ya mama ambaye ni tajiri, lakini hakufanikiwa kumpa yule mama kwa sababu mama aliondoka pale pale. Sasa Michael akarudi na ile pesa hadi kwa marafiki zake, wakawa wanamshawishi sana ile pesa aitumie, lakini Michael alikataa kwa moyo wake mzuri. Sasa kuna siku Michael alikuwa amekaa sehemu ile ile ambaye ameokota pesa, lakini baada ya kukaa pale yule mama akaja akampa pesa zake na akafanikiwa kumpeleka nyumbani kwake na vile vile akampa na kazi. Sasa siku ya kazi anapokuja kufanya pale akakutana na mtoto wake, lakini akamtimua. Sasa siku baadaye ikaja ikakutana suluhisho, akaletwa kazini pale akawa anafanya kazi kama kawaida. Sasa siku ya leo bwana, ambao katika sehemu yetu ya pili tulipoishia ni pale Michael alienda kumfuata mtoto wa mama mwenye nyumba na kumwambia kuwa mama yake anamuita. Ndipo alivyoitwa pale akaenda kujiandaa na safari. Lakini sasa mtoto wa mama mwenye nyumba alivyoenda kufanya safari yao, alivyorudi akakuta mchoro wake wote umemaliziwa, lakini katika kumbukumbu zake zote anakumbuka kuwa mchoro ule hakuumaliza. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu yetu ya kwanza na ya pili. Sasa leo karibu tuendelee na sehemu yetu ya tatu ambayo ni sehemu ya mwisho. Hasa sehemu yetu ya tatu, baada ya tukio lile pale ambayo mtoto akawa anashangaa ni nani ambaye amechora mchoro ule, akamfuata mama yake akaanza kuongea naye, akawa anamwambia kuwa nimeacha mchoro wangu ukiwa haujamalizwa na nilivyorudi sasa hivi nimekuta mchoro wangu umechorwa kabisa. Sasa mama yake akawa anamwambia tu labda itakuwa umelewa sana wewe, mchoro ulimaliza kwa sababu ndani hakuna mizimu. Lakini mtoto wake akamwambia kuwa kwa sababu unisikilizi, akaamua aondoke zake. Sasa baadaye bwana huyu mama akawa anatoka, lakini Michael alikuwa anafanya usafi, kumwangalia vizuri nyuma alikuwa ana alama, akawa anamuuliza hiyo alama umeipatia wapi? Michael akamwambia hii alama yangu ya kuzaliwa. Lakini yule mama kama kuna kitu alishuku hivi, lakini akaamua aondoke zake. Sasa huku bwana kwa yule mtoto wa yule mama mwenye nyumba akawa haelewi, anashangaa simu inaita, akawa anaambiwa kuwa ule mchoro ulioposti umepata watu wengi sana, angalia. Alivyoangalia akawa anafurahi, maoni ni mengi sana. Ile furaha bwana ikamshinda, akaenda kumwambia babake na mama yake, baba na mama, ule mchoro uliokuambia umejichora umejimalizia, nimepata comment nyingi sana kwa mtandaoni, watu wengi sana wameniagizia ule mchoro, kwa hiyo inabidi nichore michoro kama ile kibao, yani nitakuwa na hela nyingi sana. Basi pale babake na mamake wakampongeza, wakamwambia kuwa inabidi ufanye kama wateja wako wanavyotaka. Sasa yule bidada akasema kuwa mimi siwezi nikashuku, mimi sio kama sina akili. Akamfuata mfanyakazi wa kike akaanza kumwambia kuwa wewe hapo ndo nakuruhusu kuingia katika chumba changu cha kuchora, je, ni nani aliyochora? Sasa yule mfanyakazi wa kike bwana akawa anamficha, anamwambia tu kuwa mimi sijui. Akamtishia pale, nitakufukuza kazi usiponiambia. Akamwambia basi nitakwambia. Ndipo akaanza kumhadisia kuwa siku ilivyoondoka Mwamba Michael aliingia katika kile chumba na akaanza kuchora ule mchoro. Lakini sasa alivyochora ule mchoro hadi ukakamilika, akamfuata kuwa huyu mfanyakazi akamwambia kuwa najua uliniona lakini sitaki useme chochote. Basi mfanyakazi akaahidi kuwa mimi sitosema chochote kile. Basi ndio ikaishia hivyo, akamwambia kuwa niko basi naomba usinifukuze kazi. Basi baada ya vile akamwambia basi sawa. Akapaa kale akaanza kuwaza, akawa anawaza atamuingiliaje, kwa sababu mara kwanza alikuwa anamfanyia ubaya mwingi sana. Akawa anawaza sana nitamuingiliaje hiki kiumbe kwa kile nilichomfanyia. Lakini akaamua kumfuata hadi chumbani kwake, akaanza kumuuliza kuwa ule mchoro niliuacha ukiwa haujachorwa, je, ni wewe uliochora? Lakini mwamba akawa anakataa, anasema kuwa sio mimi niliochora ule mchoro. Lakini baadaye akamwambia kuwa nagundua yote na kashaniambia kila kitu ulichokifanya, kuwa najua wewe ndio uliochora ule mchoro. Basi baada ya hivyo mwamba akaanza kumhadisia kuwa mimi nilikuwa na kipaji cha kuchora toka mtoto, lakini ndoto zangu zote zilikufa baada ya vitu vyangu vyote kupotea. Basi ile story yake ilikuwa inamuumiza sana. Basi huyu msichana ambaye ni mtoto mwenye nyumba hii kwa jina lake anaitwa Clara akamuonea huruma sana, akamwambia basi isiwe shida, tutaungana katika kazi hii na tutakuwa tunafanya kazi kwa wakati mmoja. Akamkumbatia pale. Sasa siku ya leo bwana ndipo ametoka kuwasilisha mchoro wao, kwa sababu mchoro wao ni mpya kabisa na umependa kwa watu. Wakawa wanahadisiana pale mambo huku na huku, yani kiufupi urafiki ukawa umenogea. Katika mambo ya kuchora walikuwa wanachora pamoja, michezo ya hapa na pale, yani kiufupi mchoro.
Umewafanya hawa mashikaji wawe wanapatana kwa ukaribu sana. Basi maisha yakaenda pale, wanajirekodi, wanajisnap nini, maisha yaliendelea. Sasa huku upande wa pili bwana, katika hii familia akawa anamtazama mumewe, anasema mbona huku mgongoni kwako una alama, alafu alama hii mbona kama limuona nao yule Michael yule. Akawa anasema ah, hii alama ni ya kwangu ndio, lakini zinaweza zikawa zinafanana za huyo Michael. Lakini huyu mama akawa anamwambia kuwa alama ni hiyo hiyo uliyomuona katika mgongo wa Michael, kwa hiyo sio kama zinafanana, mimi naijua ndio hiyo hiyo. Akasema sijui inaweza ikawa kweli, lakini watu wanafanana bwana. Sasa asubuhi wakamfuata, akamkuta Michael pale, akawa anashangaa, akasema subiri muulize maswali. Akaanza kumuuliza maswali kuwa wewe Michael, mama yako yupo wapi? Baba yako yupo wapi? Akasema baba yangu mimi alikufa miaka mingi sana iliyopita. Akaambia je, jina la mama yako unalijua? Basi akataja jina la mama yake kuwa ni Elizabeth. Alivyotaja lile jina tu, baba akamkumbatia pale pale kama anajua kitu kuhusu ile jina. Afu akaingia ndani kwa mawazo, akasema kuna kitu gani kwani? Akasema hamna kitu. Sasa akaitisha kikao hapa ambacho ni cha familia, akaanza kuhadisia kuwa miaka mingi sana iliyopita alitokea kupendana na msichana ambaye anaitwa Elizabeth. Sasa katika mapenzi yao wazazi wao walikuwa hawayapendi sana yale mahusiano, lakini katika pilika pilika alitokea kumpa mimba msichana yule ambaye ni Elizabeth. Lakini sasa hakujua yule msichana kakimbilia wapi, kwa sababu ya mambo alikuwa anafanyiwa na wazazi wake, kwa sababu alikuwa hawapendi kabisa mahusiano yao. Basi akaendelea pale kumwambia kuwa kiukweli wewe hapo ni mtoto wangu, kwa sababu ulivyonitajia hata hilo jina la mama yako linaendana kabisa na yule mtu wangu ambaye nilikuwa naishi naye. Kwa hiyo kiufupi wewe hapo ni mtoto wangu. Basi wakakumbatiana pale wakajuana. Sasa hapa bwana, pembeni mtu na dadake wamekaa kitandani. He, nilikuwa sijui kama nina kaka kama wewe. Akasema mimi nilikuwa sijui kama nina dada kama wewe. Yaani kiufupi furaha ilikuwa imerudi kama mwanzo. Basi muda wa kula wanakula pamoja, furaha nyingi, wanafurahi sana. Yaani maisha yalikuwa mazuri kabisa. Basi huyu baba bwana hakuwa na noma, akafunga safari yeye na mkewe, wakamfuata, wakaanza kumwambia pale kuwa mimi ndio yule kijana ambaye tulipendana miaka hiyo. Basi ndipo akakaa akaanza kumhadisia kuwa baada ya wazazi wako kunifukuza fukuza sana, ndipo nikaamua kutoroka ili mradi kuja kuishi vizuri huku na mwanangu. Akamwambia da, kiukweli nisamee, mimi sikuyajua ya yote na mimi sasa hivi nishaoa. Sasa huku bwana, katika jumba la kishua leo kuna washikaji wamevaa vinyago wamekuja hadi pale. Hebu nyinyi laleni wote chini hapo, tunahitaji pesa. Tuondoke pesa ukazichukue ndani huku. Basi akaingia hadi mule ndani. Mwamba Michael akaanza kujitetea pale, kumpiga kumvua Max ni rafiki yake bwana ambaye ni Desmond. Akaanza kumwambia ni kitu gani kwa ambacho unachokifanya. Akatoa ni rafiki yangu. Akasema ni rafiki yako, akatumetusahau kisa umeingia katika maisha yako akishua hapa. Akasema hakuna bwana, lakini yule bidada ambaye ni mdogo wake wa kike akafika pale akawasaidia, akawapiga na mlungu wa kwanza, akampiga na mlungu wa pili, akamsaidia pale. Lakini sasa huku baada ya wazazi kufika akaanza kusherehekea pale, wote wamesherehekea sikukuu yao ya Christmas vizuri kabisa, yani maisha yakawa bilea bilea. Lakini sasa kesho yake Michael akasema sio mbaya nije kurudisha fadhila kwa ndugu zangu. Akafika hadi kwa ndugu zake pale kwenda kurudisha fadhila kwa kile kitu ambacho kilimemtokea, na sasa hivi kashapata maisha mazuri, familia akawaletea vitu na amewapangia mjengo. Lakini yule mwamba mwenye roho mbaya akasema kuwa mimi naomba samani kwa yale yote niliyokufanyia, sikugundua kuwa mliokuwa nafanya ni mambo mabaya. Akamwambia hamna shida, mimi nimekusamehe, mimi siwezi nikaweka chuki na wewe, mimi nimekusamehe. Basi na hii ndio inakupa mwisho wa simulizi zetu hii kali. Ulikuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, Seif Mastory. Bonyeza kilama cha kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii ya bye bye.